Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi kabla ya wewe kwenda kulala yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nataka nisome katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 107, tutasoma kuanzia ule mstari wa 28. Maandiko yanasema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Ninajua kabisa wakati wa usiku kuna dhoruba nyingi, uharibifu wa nguvu za giza ni mwingi, plani za uharibifu ni nyingi, hila za uharibifu ni nyingi. Na najua wapo watu wengi ambao usiku hawalali, hawana amani, usiku wana msongo wa mawazo, wengine usiku wanaota ndoto mbaya. Ni wakati ambapo adui anapanda uharibifu wake na unajikuta tu unatembea kwenye uharibifu. Nataka niombe na wewe maombi mafupi haya kabla ya kwenda kulala. Halafu utaona kile kitu ambacho Mungu ataenda kukifanya, ile amani ambayo Mungu anaenda kuiachilia, ule ulinzi ambao Mungu anaenda kuufanya kwako usiku. Ninajua yamkini naongea na mtu ambaye hajawahi lala kwa amani. Amekuwa ni mtu ambaye hana amani, muda wote amelala bila kuwa na furaha, anaamka akiwa na msongo wa mawazo. Mtu mwingine halali kabisa, hapati usingizi. Kuna mtu mmoja jana akaniambia, akasema, mchungaji, toka saa 9 mpaka saa hizi, alinipigia asubuhi, sijalala. Kwa huyu mtu hajalala kuanzia saa 9, kuna jambo limemshikilia. Usiku wa leo utakuwa ni usiku mzuri sana kwako. Utalala kama mtoto mchanga kwa ajili ya ile nguvu ya Mungu itakayoenda pamoja nawe. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa toba. Mungu aliye hai, uturehemu mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako kwa siku nzima mpaka tunapoenda kulala. Roho Bwana, ninaomba toba kwa ajili ya hila zote ambazo adui aliziachilia tukaendana nazo. Mungu aliye hai, naomba uturehemu, ututakase kwa damu yako na kutuosha kwa hisopo yako. Tunapoenda kulala, kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, Mungu katuweke mbali na dhambi zetu, wala usikumbuke dhambi zetu tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, tunaenda kinyume na mipango yote ya giza, nguvu za giza, plani zote za giza usiku huu tunazibatilisha katika jina la Yesu. Tunaenda kinyume na ratiba nguvu za giza, tunaibatilisha katika jina la Yesu. Tunaenda kinyume na roho chafu katika ndoto zinazoleta ndoto mbaya zenye miunganiko ya uharibifu. Tunabatilisha ndoto mbaya katika jina la Yesu. Tunabatilisha mpango wao wote wa giza katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa ushindi wako, mfalme wa amani. Ninaomba nguvu zako Bwana zikatembee na mtu anayenisikia wakati huu, nguvu zako zikatembee, kukawe na faraja, dhoruba ya usiku ikatulie kimya, ikanyamaze kimya na kunyamazishwa kimya milele, haitaamka tena kwa jina la Yesu. Kila dhoruba katika ulimwengu wa roho haitasimama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako. Sifa, heshima ni vyako katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana na uwe na usiku mwema kabisa. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo, au unaweza ukajiambatanisha kwa sadaka, ukasikia kusema nitoe sadaka kwa ajili ya maombi haya ya usiku, basi unaweza ukatoa kwa ile namba yetu ya lipa namba, ama unaweza ukatoa kwa namba zetu za kawaida 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki, usiku mwema. Lakini na wewe unayetaka kuikamilisha ibada kwa sadaka, maanake maandiko yanatuelekeza ya kwamba ibada hukamilishwa kwa sadaka. Ukiwa ndani yako nasukumwa kuikamilisha ibada hii kwa sadaka, basi hizo ndio namba zetu unaweza ukatoa. Mungu wetu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.